Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amewasili Kenya ikiwa ni siku ya pili ya ziara yake barani Afrika. Scholz alipokelewa na mwenyeji wake Rais wa Kenya William Ruto katika ikulu yake jijini Nairobi. Scholz na Ruto wanatarajiwa kufanya mazungumzo yatakayoangazia matumizi ya nishati jadidifu, lakini pia usuluhishi wa migogoro na uimarishaji wa mahusiano ya kiuchumi. Serikali ya Ujerumani huichukulia Kenya kama mshirika wake muhimu zaidi kibiashara katika kanda ya Afrika Mashariki. Vilevile Ujerumani huichukulia Kenya kama mfano bora wa utawala wa kidemokrasia kwa Afrika Mashariki. Scholz alianzia ziara yake nchini Ethiopia siku ya Alhamisi, ambapo aliunga mkono wito wa Umoja wa Afrika kuwa mwanachama wa kundi la G20 ambalo ni la nchi zenye uchumi mkubwa.
Eine ganz wichtige Aussage habe ich hier gemacht für die Afrikanische Union. Wir wollen unterstützen, dass die Afrikanische Union einen Sitz in den G20 bekommt, dass sie mitmachen kann und mitentscheiden kann. Das gebietet der Respekt vor dem Kontinent und seinen vielen Staaten und auch seiner wachsenden Bevölkerung.
Kesho Jumamosi, Scholz anatarajiwa kutembelea mtambo mkubwa zaidi Afrika wa kuzalisha nishati kutumia mvuke wa ardhini eneo la Naivasha, Kenya, Olkaria. Takwimu mbalimbali husema Kenya huzalisha kati ya asilimia 80 hadi 90 ya umeme kutokana na vyanzo jadidifu, hivyo kuiweka katika nafasi ya tatu ulimwenguni.